Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi manna alaina bi ni'matil Islam wajaba alaina ta'lam ma hitaji fil ahkam wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'da, ndugu zangu wa Nadua Online TV, leo tutakwenda kidogo haraka haraka kwa sababu nataka niwafundisheni pasina kutumia muda mrefu sana sana. So sawa, wewe mwenye kuhisi mwilini kwako ama tumbo lako limechafuliwa, tumbo hilo unahisi kama kuna mtoto. Kuna watu wengine mwanaume hapa nakwambia mimi nahisi ndani kama nimeshika ujauzito sana. Inshallah. Unajiuliza mwanaume naye alijuaje hizo dalili za tumbo lilikuwa na ujauzito, lakini Allahu aalam. Sasa unaona na kipofu anakwambia nimeota bwana, mtu kavaa nguo nyeupe, kazaliwa kipofu, rangi aliona wapi? Allah mwenyewe anajua jinsi anakuweza kutufahamisha mambo sawa sawa. Lakini sasa tunakwenda kujifundisha tiba ya mtu tumbo lake anahisi lina uchafu. Ukihisi tumbo lako lina uchawi, ndio tunachomaanisha hapa. Vitu vinatembea tembea, upande mmoja unauma, mambo mengine aina hayo. Sawa sawa, tiba yake ya kuangamiza ule uchawi na mambo mengine. Lakini kabla sijaenda kwenye tiba, na waombeni niwakumbusheni jambo moja. Kuna watu hawajui kutofautisha kati ya tiba na mazingaombwe, kati ya tiba na michezo tu ya kawaida. Nadhani kwa akili uliyokuwa nayo mpaka unaweza kushika simu ukanitazama, ushae kuona kitu kinaitwa mazingaombwe. Mtu anaweza akachukua mchanga akafanya hivi, akatia kwenye mfuko ulikuwa una hata kitu, kila mmoja akafunua hivi, baadaye unakuta kuona sukari kilo 2. Watu wanasema jamaa yule viko vizuri. Au mtu anachukua karatasi anakatakata na katakata na katakata, baada ya muda unashangaa kizimwaga hivi zinatoka pesa ama karata na vitu vingine. Lakini cha ajabu yule aliyekuja pale anatafuta pesa. Kwa hiyo hapo kuna muda wa kutafakari, unachokiona ni nini? Unachokiona pale ni uchawi sawa, au mazingaombwe. Mazingaombwe wanachokifanya wao, anaweza akaja mtu hapo hana kitu chochote, lakini yule ana majini yake ama ana viumbe vyake vinaenda kumsaidia kile anachokitaka. Wewe kwa macho yako ya kawaida una uwezo wa kuona shetani akifanya kitu. Tusaona mtu anakupa kijiti kinatokea penseli. Kwa hiyo nini ninachokusudia mimi hapa? Kwamba kuna mtu atakwambia mimi nataka dawa, nimerushwa ilizi, kuna sehemu mimi nimeenda, mtu kaninyonya hapa. Akatoa mifupa, akatoa viwembe, akatoa nini. Sasa swala la kujiuliza hapa, kuna ndani hapa ungekaa na viwembe hapa na mifupa kwenye maisha yako kweli? Ungeweza kulala wewe? Hiyo ni michezo. So sawa. Uchawi unaweza ukapewa dawa sasa hivi, labda mtu akwambia chukua majani ya kifumbasi ukanywe, ukashangaa unatapika. Wewe unaweza ukajikuta unatapika hata udenda tu, ukatapika hivi ukatapika vile vyakula, lakini kinachotoka mule ama kilichokuwa pale Allah na mtume wake ndo wajuzi. Kwa hiyo usije ukahangaika mimi nataka nitoe miguu ya kuku kwenye tumbo lako. Hakuna hicho kitu jamani. Tufundishane ukweli. Sasa mnapopata mtu anapokuelimisha, mtu anasema ajui bwana. Najua. Sasa na mtu kuna siku mimi nilikuwa nafundisha jambo dogo tu. Jamani, kuna dawa ukizichukua hizo ukaziweka pamoja, ukizimwagia hata kwenye majani makavu, moto unawaka. Watu wanataka kuzijua hizo dawa wakawatapeli watu. Sio kama sitafundisha, nitakuja kufundisha, lakini namuuliza wewe unataka uzitumie za nini? Nasema nataka niende. Unasema unataka kwenda, unaenda kufanya nini? Unataka nikaonyeshe mambo. Jamani, tunafundishana kwa ajili ya kusaidiana. Kwa hiyo ukitokea wewe unahisi mwilini kwako ama mtu amekuja na kuambia tumbo langu liko hivi, liko vile, liko hivi, liko vile, basi dawa mbili tu. Salamaki ya unga, unga wa batisoda. Dawa hizi unazichukua kila moja vijiko vitatu vikubwa vile vya chakula, vichanganye vizuri. Kisha hapo mgonjwa wako hapewe maji ya moto ambayo yamefika glasi moja. Chukua ujazo wa kijiko kidogo tu cha sukari, tia pale, koroga, hanywa asubuhi, anywe jioni. Mwenyezi Mungu akipenda, mwingine hivyo ataanza kwenda safari ya chooni mara kwa mara. Mwingine hata mwanamke unaweza ukashangaa hali ya period zikatoka na masuala mengine mengine. Mwingine atakuta majasho, ataalisha, atatapika, namna hivyo tofauti tofauti. Tumia siku tatu tu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitachobaki cha uchawi kwenye mwili wako, hata kama alikufunga bibi yako, hata kama alikufanyia nani na nani na nani. So sawa hivyo. Lakini ndugu zangu, niwaombeni tuzidi kuombeana khair. Maadui ni wengi, Wafiti, wenye roho mbaya ni wengi. Kuna watu mpaka wananipigia simu wanauliza, mbona unafundisha hadi kitabu cha Albadri, mwingine mbona unafundisha mambo makubwa, hayo mambo hayakuhusu, unatafuta tu ugomvi na watu, sisi hatutaki ugomvi na wewe. Mtu ana kabisa anakutumia hizo message, lakini unakaa unaambia Allahu aalam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Kama Allah anataka mimi niife kwa sababu nawasaidia watu, acha nife huko. Kama Mwenyezi Mungu anataka mimi nipate mitihani kwa sababu nauzungumza ya kweli kuhusiana na maisha yetu, tuzidi kujisaidia, niko tayari. Sawa sawa, niko tayari. Kwa hiyo nikusii, kama wewe bado hujasubscribe na Online TV, basi tuungane kwa kusubscribe, lakini na wewe uweze kuwasaidia watu kwa moyo. Lakini la mwisho kabisa, kama bado hujapata vitabu vya Mwalimu Libuka, vitafute. Una swali, una maoni, una mitihani, una matatizo, usiwaze eti mimi niko wapi. Ulipo Allah yupo. Huenda tu kashindwa jinsi gani ya njia ya kukusaidia. Dua ziko kokote. Usikae mimi miaka 3 sina mimi mtoto, miaka 6 mimi sina ndoa, miaka 12 sina kazi. Allah mwenyewe anajua, hata atakusaidia. Ziko njia nyingi, dua ziko kibao za kuweza kukusaidia. Kwa hiyo niambie ndugu zangu, hizi dawa zinafanana hii, kuna salamaki na sanamaki. Sanamaki ni dawa peke yake inatumika kwa mtu anahitaji choo tu, kulainisha utumbo, sijui nini, yani ile inaenda kukusaidia choo tu. Mtu amekuwa anakula siku 3 siku 4 hapati, basi mtafutie unga sanamaki. Ila dawa naizungumza hapa salamaki, unaweza kaenda kwa wauzaji wetu wao wa mtaani, dawa hii inaitwa sanamaki, hiyo wewe umesikia vibaya au iko hivi? Hapana. Nikizungumza najua nini ninachokizungumza. Niwatakie ni masomo mema, lakini inshallah kwa hiyo bado hujapata vitabu mpaka za kielimu pale, vitabu 8 kwa 150,000. Vitabu sasa hivi kwa 15 vyenye elimu tofauti. Kwa hiyo swali, ushauri, maoni utanitafuta kwenye namba zangu hizo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.